Baada ya siku ya jana Baba Levo kutoa taarifa kwamba ameshambuliwa na Harmonize walipokuwa wapo kasino wanacheza cheza kamari zao, ikatokea purukushani kubwa wakiwa wanagombania zile chips za kuchezea michezo ya kamari ile. Mpenzi mtazamaji, Baba Levo akatupostia RB kama unavyoona hapo, na akawa ameandika maneno mengi sana, na jana usiku akawa amesema kwamba mdogo wangu Harmonize anakuambia Mungu akijali tutafika mahakamani kabla ya Ijumaa. Naamini utajifunza kitu kipya kwenye maisha yako. Hautasubutu tena kunyanyua mkono wako kumpiga mtu. Hayo ni maneno ambayo Baba Levo ameweza kuweka katika Insta story yake kuhusiana na ugomvi ambao ulifanyika kati yake yeye pamoja na Konde Boy Harmonize. Sasa huyu hapa promoter maarufu hapa Bongo, anafahamika kwa jina la Ostaz Juma na Musoma, na yeye akawa amemvaa Baba Levo, akawa amemwambia kwamba kumbuka wewe ni binadamu, nakwambia na wengi umewasema vibaya sana, nakwambia vile vile, lakini nakwambia hawajashtaki na hawajakupeleka popote. Usione kutokuchukuliwa hatua ukadhani hauna makosa ama mapungufu unayoyafanya. Anakwambia naona huko kwenu jambo la mahakamani limekuwa ni kama wimbo, maana mnaona kama ni sheria imeundwa kwa ajili yenu. Anasema unaongea maneno ya kumdhalilisha mtu na kumkejeli, unaona kwako ni sawa, kwa nini usipigwe? Katika maneno yake anakwambia umesema yule tajiri alipopata pesa Harmonize akawa anamfuata walinzi wanamzuia, ili hii yote ilikuwa unataka tu kumshusha hadhi na kumvunjia heshima mtu ambaye anakwambia amesha kuzidi kwa kila kitu. Anakwambia ni ukadai pia kwamba yule tajiri hamjui Harmonize ila anakujua wewe. Sasa umeona hayo ndio maneno ambayo yalisababisha ukakunjwa na sio vinginevyo, unadharau sana. Anakwambia hii tabia ya kujifanya mduanzi ni tabia mbaya sana. Hebu kumbuka mangapi umeyafanya na umenyamaziwa tu na maisha yanaendelea, na kusema kwako kama Harmonize alikuwa amekunywa sio sababu ya kufanya watu wamuone kwamba alikuwa amelewa. Anakwambia mangapi tunajua huko kwenu mnaofanya na makubwa zaidi kuliko hayo ya Harmonize. Nakwambia tu kumbuka kuna leo na kesho. Haya ndugu yangu, nakutakia trending njema. Huyu ni Ostaz Juma na Musoma kama naye muandikia kidogo Baba Levo kumpa maneno mawili matatu kwamba aachane na hizo issue, kwamba alikuwa haina haja ya kusema kwamba Harmonize amelewa, au kusema kwa sababu Baba Levo alielezea sakata ya hiyo issue ilivyokuwa, akasema kwamba kuna tajiri alishinda kama B na point hivi, akawa amempa kama chips za milioni 10 hivi. Kwa hiyo Harmonize akamwambia chukua milioni 2 afu zingine wagaie wenzako. Ndio ugomvi ukao uko pale. Amesema Harmonize akawa ameng'ang'ania zile chips anataka zichukue yeye. Muona bwana, ndio purukushani ilikuwa hivyo. Kwa hiyo Baba Levo akawa anamaanisha tu kwamba kwa kifupi Harmonize alipata tamaa na akataka kumnyang'anya Baba Levo hizo chips. Sasa hayo ni maneno ya Baba Levo. Hatujajua upande wa pili Harmonize yeye anasemaje. Na Harmonize amekausha tu, amekaa kimya, hakuna kilichoendelea. Lakini sasa Baba Levo yeye tayari ameshamchukulia RB Harmonize na amesema kabla ya Ijumaa watakuwa tayari wameshapelekana mahakamani. Hebu ngoja sisi tukae tusikilize upande wa pili sasa. Maki huu ni upande mmoja wa Baba Levo anasema hivyo, kwa tusikilize na upande wa pili wa Harmonize. Atasema nini na issue ilikuwa ni vipi kuhusiana na sakata lao hili hapo la kupigana. Hii hapa ni Mpimbwe Home.